Na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Viongozi wa kisiasa kote nchini wamehimizwa kuangazia suluhisho kwenye changamoto za kijamii na kiuchumi zinazowasumbua Wakenya badala ya kujihusisha na siasa. Kundi la wataalamu kutoka kaunti mbalimbali nchini lililalamika kuwa huku Wakenya wakikabiliana na athari za ukame wa muda mrefu, uhaba wa maji na bei ya juu ya vyakula, baadhi ya wanasiasa wameanza kujihusisha na siasa za mapema.
Alikuwa mama county hapo beleni, Sabina Chege, tuliona akisaidia wanayouth, akawapatia pikipiki more than 100 motorbikes. Na sasa tulikuwa tunaona Betty maybe angechukua hiyo mfano mzuri, aletee watoto wetu ama wanalika, at least awapatie tuktuk hata kama ni 20, tujue ako na kazi anafanya. Lakini kwa saa hii tunasikia Betty kazi yake tu ni kuchapa wale viongozi wengine, na tunajua tu kama kaunti ya Murang'a walichaguliwa wakiwa watu wa UDA wote, so tulikuwa tunatarajia watakuwa wanafanya kazi wote pamoja, wafanye kazi mzuri na wakiwa wameshikana tu mikono. Sasa natoka kwa siasa tunaenda kwa siasa ingine. Tunataka kwanza wafanye kazi.
It's not the time to fight each other. It is time to come together so that we can be able to combine our efforts to solve the problem that are facing the Kenyans. We want Kenyans are my witness that the last 5 years of Uhuru Muigai Kenyatta, there was nothing that was being done because there was a lot of infightings between leaders and to the expense of Kenyans. So we want to encourage that this is not the time for politics. Even if there could be a problem here and there, people should come together as leaders, sit down, they iron out the problems, they come up with a solution so that we are able to move forward and face the challenges that are facing the Kenyans.
Tunamtetea Madamu Alice Wahome, waziri wa maji, aachwe afanye kazi yake, tuone Wakenya wapate maji, wanyama wapate maji kila bahali, chakula ipatikane namna hiyo. Hiyo ndio matumaini yetu sisi kama Wakenya.
Wanachama wa hazina ya kitaifa ya CDF eneo bunge la Mbeere Kaskazini wameanzisha mbinu ya kidijitali kuwasilisha maombi ya karo, na hatua hii itatumiwa ili kumpunguzia mzigo mzazi kuja na kurudi kuwasilisha stakabadhi zikiwa ni fomu za maombi. Akizungumza baada ya uzinduzi huo huko Siakago Mbeere ya Kaskazini, mbunge Geoffrey Ruku alisema kwamba shughuli hiyo kupitia mtandao itaifanya na kulifanya zoezi la kuwasilisha maombi kuwa huru na wazi. Aliongezea kusema anasukuma kuona kwamba kiwango cha karo kilichowekwa kitaongezwa hadi milioni 50 kutoka milioni 45 ili kuwafaidi wanafunzi wengi.
Appreciate our MP for this magnificent change in our CDF fund. He has really transformed our application. He has generated a program which is very easy to apply the funds. When you go to register for your CDF fund or bursaries, you don't have to go through the processes like the way it was in the past that you used to, when you were in school, you have to try to travel back home so that you can fill the forms. There is no that tedious now process.
It is very easy. Tumeonyeshwa vile inafanywa and within just a few seconds one is through with applying. Before it has been very tedious, lakini saa hii nimeona ya kwamba mtu hata anaweza jazia tu kwa nyumba, so it is very easy. Very, very grateful to our MP for facilitating that, na tunajua ya kwamba tutasaidika.
Have ensured everything is online or digital. We have an online portal for the application of bursaries for secondary schools, tertiary colleges, as well as for university students, so that we can make this process as open as possible, transparent as possible, and as efficient and effective application process as possible, so that we can minimize the cost associated in the application process by the parents.
Mamlaka ya baharini ya Kenya imetoa agizo kuwa ni mabaharia walioidhinishwa tu meli za kitalii na boti za uvuvi zitakazoruhusiwa katika bahari ya Kenya. Akizungumza katika hifadhi ya bahari ya Malindi, meneja wa mamlaka ya usafiri wa baharini katika eneo la Pwani, Alex Munga, alisema kuwa wale wanaotaka kufanya kazi kwenye maji ya Kenya wanapaswa kukaguliwa na kuthibitishwa kabla ya kuruhusiwa kufanya kazi.
Meneja huyo alisema wanatakiwa kutambua na kuwajibisha umiliki wa vyombo vya usafiri wa majini humo nchini. Aidha, meneja huyo wa mkoa alisema kuwa lengo la operesheni hiyo katika ukanda wa pwani sio kuwanyanyasa wavuvi au mabaharia, bali kuleta utulivu katika shughuli za baharini.
We have come to an agreement that no vessel will be allowed to operate within the marine parks if these vessels are not compliant with the provisions of the Merchant Shipping Act, the Tourism Regulatory Authority provisions, and also the KWS requirements. Since we are doing this exercise not for the sake of harassing any operator in our country, and for us to encourage compliance, we, together with the Office of the ODPP, decided to apply the diversion policy, where violators who admit non-compliance are taken through the diversion policy, where they sign an agreement that they will make changes within a period of time before they go back to operations, instead of taking the normal route of the court processes. So we are here conducting that program, and the program is not targeting just fishermen. The program is not targeting tourist vessels, but all vessels operating in the country, including other counties with jurisdiction over water bodies.
Familia ya Peter Amisi Obonyo, mwanaume wa miaka 50 kutoka Kakamega aliyehukumiwa kifungo cha maisha katika taifa la Uchina kwa ulanguzi wa dawa za kulevya, inaiomba serikali kuingilia kati na kuwarejesha nchini wafungwa wanaohudumu kifungo nje ya nchi. Familia hiyo, japo inakiri kuwa mwanao alikuwa mlanguzi wa dawa za kulevya, inasema kuwa kipindi cha miaka 15 gerezani ni funzo tosha kwa mpendwa wao ambaye amekuwa akiwapa tumaini kuwa siku moja atarejea. Bramwell Bwire alitembelea familia hii eneo bunge la Khwisero na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunawasili katika kijiji cha Munjiti, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Utulivu mkuu na matawi ya kijani ndio taswira inayotukaribisha.
Oh, Nyasaye Papa wanje.
Nyimbo hizi za dini ya Kikristo zimesalia kuwa faraja tosha kwa Mama Dorcas Okwisa, mamake Peter Amisi Obonyo aliyehukumiwa kifungo cha maisha Uchina. Mwaka 2007 unasalia katika kumbukumbu za Dorcas. Ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu nchini. Alichokosa kufahamu Dorcas ni kuwa wosia na nasaha ya Peter kwake ilikuwa ndo mwisho wa wao kuonana tena.
Alirudi tu wakati wa kura akitupatia advice tununue omena mingi tuweke kwa nyumba, maana wakati ule vita itaanza, hakuna cha kutoka nje na hakuna mboka pahali tutanunua. Yeye mwenyewe siku ya Ijumaa kaenda akanunua hizo vitu akatuletea, akanunua mafuta, akanunua kila kitu, ndiye akaondoka akapanda akaenda Nairobi. Sasa tukakaa tu kidogo, ndio tunasikia Hamisi hayuko. Hamisi ameenda wapi? Hamisi anapatikana amefungiwa China. Tulimuona kwa nini? Kwa TV. Nikasema na mimi nashindanga na TV, mbona si kuona TV?
Peter Amisi Obonyo alikamatwa mwezi wa 5 mwaka 2008 na ofisi ya kukabiliana na magendo ya Shenzhen akiwa njiani kuelekea jimbo la Guangzhou akiwa na vidonge 125 vya heroin vyenye uzito wa kilo 1.5 ambavyo alikuwa amevimeza. Alifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifo mwezi mmoja baadaye, lakini kifungo chake kikapunguzwa hadi kifungo cha maisha. Mamake anaamini kuwa Amisi alianza kujihusisha na ulanguzi pindi tu alipomuoa mkewe wa kwanza.
Na mtu mwingine wa Nigeria akachukua Hamisi. Hamisi alikuwa anapeleka madawa Nigeria ama China. Sasa vile alikuwa walisema alitembea nini inji 12 kumi na ngapi, walihesabu mainchi zile Hamisi alikuwa anaenda anauza hiyo madawa ya kulevya. Sasa huyo mama alikuwa Hamisi akimuuzia madawa ampatii pesa, amlipi. Sasa huyo mtu wa Nigeria alikuwa anamlipa wanne 150,000 analipa Hamisi. Sasa Hamisi huyo, yani wanasema ile kitu ilianza kuletea Hamisi kisirani ni kama alianza kunywa hiyo madawa.
Tangu wakati huo, mama na mwana wamekuwa wakiwasiliana kwa barua zinazotumiwa kupitia barua pepe mara kwa mara na simu ambazo mara moja kwa mwezi anaruhusiwa kuzipiga Peter. Katika barua moja kati anazohifadhi Dorcas kama uthibitisho wa maisha ya mwanawe, Hamisi anaiomba familia yake kutomhukumu vikali kwa kitendo chake, akieleza kuwa sasa anafanya ujenzi wa barabara katika magereza ya China.
Sasa yeye alikuwa anapiga tu asubuhi, usiku, kama niko kwa matandiko tu saa 10:30 ama saa 11:30 ndiye anapiga simu, anaisa na habari, nasema mzuri, wewe ni nani? Hamisi mwanao mama. Mama uko mzima? Nasema niko mzima. Uko aje? Nasema niko salama tu. Anasema mimi ni Hamisi mtoto wako, mimi niko mzima. Unaendeleaje? Nasema mzuri. Oh, usijali madhe, nitakuja nitakuletea wajukuu wako. Basi kisikia hivyo nafurahi.
Japo hajajua amani mama huyu tangu kupokea simu ya mwanawe kuhusu kukamatwa kwa Hamisi, bado ana taswira ya mapokezi ya Hamisi siku atakayorejea.
Mimi Hamisi akikuja nitaita watu wa kanisa. Nikishaita watu wa kanisa watakuja kuombea Hamisi na kumuingisha kwa nyumba. Na tena mi husikia wenyewe wakisema hawa watoto ni werefu. Mi nasikia mtu akifungwa, kama umekosa ukafungwa ukapelekwa kwa jela ukalala huko kama Nairobi ama wapi, unaenda kwa bafu. Ukishaenda kwa bafu, zile nguo umelala nazo kwa jela ama umetoka nazo kwa jela, unaoga na unapatiwa nguo zingine, na hizo unawacha hapo kwa bafu. Mwenye kurokota aende na nuksi hizo zote.
Wanavyosema siku zote uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Kwa miaka 15 sasa, familia hii imesalia tu na imani kwamba siku moja mwanao atarejea hapa nyumbani. Bramwell Bwire, KTN News, Khwisero, Kakamega.
Wakati shule zimefungwa kwa ajili ya likizo ndefu ya Disemba, wanafunzi wa shule za upili za Mbololo wamenufaika kwa mafunzo ya ziada. Mpango huo unalenga kuimarisha kiwango cha elimu na kupunguza matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mbololo.
Wanafunzi zaidi ya 100 kutoka wadi ya Mbololo wameendelea kupokea mafunzo ya ziada bila malipo wakati wa likizo ili kuimarisha viwango vya elimu.
Kwa mfano, nimekuja nikakutana na wenzangu waliweza kucover syllabus zingine na kucover masomo mengine ambayo mimi mwenyewe na shule yetu tulikuwa tujamaliza. Wamenisaidia kweli, kwa sababu katika hiyo program yenyewe wao wameweza kutueleza kama group discussion hivi. Hiyo imeweza kufanikisha mambo mengi. Kwa hivyo nimepata contents mpya yenye bado sijafundishwa na walimu.
Karo ya shule, wanafunzi wengi hurudi manyumbani. Ukiangalia wilaya hii ya Mbololo, familia nyingi ni za chini. Hasa wanafunzi wengi hurudi manyumbani kwa sababu ya karo. Na tuition hii kama sisi wanafunzi imetusaidia kwa sababu nyumbani hatuko idle.
Matumizi ya madawa ya kulevya yamekuwa mengi, ambapo tukiwa nyumbani tumekuwa tukijistarehesha na huwa tuko idle sana, ambapo hatungeweza kufikiria mambo na masomo, bali tulipokuja mahali hapa kuendelea na tuition yetu na masomo ya ziada, tumeweza kuwa covered ili tusikae idle nyumbani.
Wazazi na viongozi wamepongeza mpango huu wakipendekeza kuwepo kwa mpango wa lishe shuleni wakati shule zitakapofunguliwa.
Wana wanafunzi wa shule zote ambazo ziko hapa Mbololo Ward. Wanafunzi hao wanapokutana pamoja wana interact, wana share idea. They look at syllabus coverage per school, they interact, they share talents, they share knowledge, and at the end of it all, we kill the idleness in our youths. Manake kuna msemo unasema kwamba an idle mind is devil's workshop.
Lakini kwa kuwa huu muda wote wameuspend wakiwa hapa kwa masomo, naona watu wakirudi shuleni akili yao itakuwa haraka kushika masomo, watakuwa hawaja waste muda wao, na pia imepunguza mihadarati. Ukweli kwa sasa vijana wengi sana wameingia kwa mihadarati, lakini kwa kuwa hawa wamewekwa busy hapa na masomo, hawajaingiza kwa mihadarati sana.
That's why nilijitolea kufanya hii kazi mwenyewe. Nafunza masomo ya hesabu, maths, biology, physics and chemistry because I'm all good in them.
And this is the fourth week so far. It has gone very well. We have gone topic by topic. We spend like 3 hours per day. That is from saa 4 mpaka saa 7. Na tunaweza kutackle at least two subjects.
Ingewezekana food program ya shule ingekuwa inawekwa at least hiyo. Unajua mtoto akikosa meal moja hata nyumbani, akienda shuleni akipata hiyo meal moja itasaidia.
Mpango huu unaofadhiliwa na mwakilishi wadi wa Mbololo Lawrence Mzuga unalenga kuimarisha viwango vya elimu. Hezron Kimari, KTN News, Mbololo.
Taarifa hiyo kutoka Mbololo ndio inatuhitimishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutuazima macho na masikio tangu tulipoanza matangazo haya. Kwa niaba ya wote waliofaulisha taarifa hizi nasema asante sana. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za Dira ya Wiki. Muda usiokuwa mrefu wenzetu watakuwa wakitupeleka viwanjani kwa makala ya Zilizala Viwanjani. Endelea kutazama KTN News. Alasiri njema.